Habari za muda huu mpendwa wasikilizaji, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Sinoswahili. Tunaendelea tulipoishia. Last time tuliongelea mfumo ama structure ya jinsi lugha ya Kichina ilivyo. Endelea kiundani zaidi kuzidi kuangalia mfumo wa lugha ya Kichina ilivyo. Kama tunavyoona neno ba, hii ni toni ya kwanza, right? Tunaona kabisa hapa kuna B plus A ndo tumepata ba. Kwa hiyo hii B ni initial, hii A ni final. Na pia tunaweza kuona hii tone inaitwa na after B plus A ukiweka ni sawasawa, ikiwa bila tone hilo ni neno tu halitambuliki. Ukiweka tone ndo tunajua sasa umemaanisha nini. Kama nilivyosema, toni kwenye lugha ya Kichina ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hata ukiwa unaongea, unaweza ukaongea neno bila kuweka tone halitaleta maana mpaka pale ambapo utaweka tone ili mtu aweze kujua unamaanisha nini. Moving forward, kama nilivyosema, kwenye lugha yoyote kitu cha kwanza kabisa kujifunza ni nini? Ni salamu. Kwa hiyo tunasemaje habari ama hujambo kwa lugha ya Kichina ni ni hao, ni hao, ni hujambo ama habari kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ila pia unaweza ukatumia, let's say kama sisi tunavyosema shikamoo kwa watu wakubwa, kwa Wachina ili kuonesha kama una heshima ama respect utatumia nin hao kuonesha heshima. Kwa hiyo nin hao inatumika kuonesha heshima, being polite. Lakini ni hao kama ni age mate au ni mtu tu, unaweza ukatumia tu ni hao. Then kuna hii hapa ndo nin hao ambayo inatumika kuonesha heshima. Hii ni ni hao ambayo unaweza ukamwambia tu mtu yoyote. Hii hapa ni duibuchi, ukitaka kusema samahani. Duibuchi, duibuchi, duibuchi. So ukitaka kusema samahani kwa Kichina ni duibuchi, duibuchi. Ukitaka kusema sisi kwa Kichina ni nimen, nimen hii hapa, nimen, nimen. Ukitaka kusema hakuna shida ama ni sawa kwa Kichina it's mei guanxi, mei guanxi, mei guanxi. So far tumejifunza jinsi ya kusema habari, samahani, sisi na hakuna shida. So, ni hao, nin hao, 对不起，你们，没关系. Okay, kwa hiyo ukitaka kusema wewe, utasema ni, wewe ni, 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 hao ni salama. So mtu anaposema ni hao ni habari yako wewe ama hujambo wewe. Kwa hiyo ni plus hao, hii ni plus hao ni sawasawa na ni hao, ambayo inamaanisha hujambo ama habari. Na nilisema ukitaka kusema, ukisema nin hao inamaanisha ni kama ni mkubwa wako huyo mtu ama you are showing respect, ndio unasema nin hao ni habari yako ama hujambo, lakini inaonyesha kwamba umetoa heshima. Mfano hapo tunaweza tukaona mfano ni men hao, ameambiwa hamjambo nyinyi. Hawa wanafunzi wakareply lao shi nin hao, lao shi hatujambo. I mean teacher, mwalimu hatujambo. Okay, moving forward kwenye neno lingine ambayo tumejifunza tuibuchi ambayo inamaanisha samahani, na tumejifunza mei guanxi ambayo ni hakuna shida ama ni sawa. Kwa hapo tunaona huyu kijana, mfano wetu hapo unatuonesha huyu kijana anamwambia tuibuchi, mwanzo wake anamwambia mei guanxi, it's okay, hamna shida, hamna shida. So kama nilivyoona nimewekea hivi jinsi ya kuandika ili wakati unaangalia hii video pia jitahidi kutrace mwenyewe ili ujifunze kuandika.
So ningependa ukipata muda, kaa chini, jifunze kuandika hizi characters ni, nin na hao. So hapa nina exercise ndogo, zoezi langu la kwanza. Ukipata muda naomba kwenye next lesson nitafanya preview ya this exercise, nitatoa majibu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hapa nataka nyie sasa mguess hawa watu walikuwa wanafanya maongezi gani, afu unipe majibu. Kwenye video ambayo itakuja nitaanza na hii kutoa majibu, then ndo tutaendelea na lesson. Zoezi la pili hili hapa, na hii ndo homework yangu kwenu. So ukipata muda pia fanya na hii homework. So kwenye somo letu la leo tumejifunza jinsi ya kusalimia, jinsi ya kuomba msamaha. Hayo ndo vitu ambavyo tumejifunza kwenye hili somo letu la leo. Matumaini yangu nitaona tena kwenye somo letu lijalo. Kama huja subscribe, make sure na subscribe, like na share na familia, ndugu jamaa na marafiki.